Assalamu alaikum, mambo zenu, karibuni katika chaneli yangu. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Leo nitawafunza jinsi ya kuandaa firigisi tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Kwenye pani yako utaanza kuweka mafuta, alafu utaweka kitunguu chako cha maji kikubwa kilichokatwa slice nyembamba na utakikaanga hadi kibadilike rangi. Kisha anza kubadilika rangi, kisha utaweka firigisi zako, alafu utaongeza na chumvi kiasi na utaweka na kitunguu saumu kijiko cha kula pamoja na tangawizi kijiko cha kula. Alafu utaongeza na Maggi cube pamoja na pilipili manga kiasi. Changanya vizuri, alafu ufunike, uache zipikike mpaka zilainike. Baada ya firigisi kuanza kuiva, utaweka nyanya yako moja pamoja na pilipili mbichi. Ikiwa si mpenzi wa pilipili, sio lazima. Alafu utaweka na kijiko kidogo nusu cha manjano pamoja na curry powder kijiko kimoja cha chai na paprika kiasi kama kijiko kimoja kidogo cha chai. Changanya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu mwisho kabisa nitaongeza maji ya limau na uache firigisi zako zipikike kwa dakika chache mpaka ziive vizuri na kupata ladha nzuri. Na hapo ndipo chakula chetu ama firigisi yetu iko tayari, na utaandaa katika bakuli lako. Unaweza kula kwa ugali, wali ama kitu chochote ambacho utakachopenda. Ikiwa umeipenda hii recipe, please usisahau ku like, kushare na marafiki zako na usisahau kusubscribe ikiwa bado hujasubscribe. Na kwaherini na asanteni tena, bye bye.